Anaandaa meza mbele yangu kwa ajili ya kunipigania. Na mtesi anakuja, anaona zinapangwa silaha. Zinapangwa silaha. Sasa anaangalia kuna silaha gani? Kuna mkate na kuna kikombe cha agano jipya viko hapo. Mtesi anamuuliza Yesu, hii unaandaa kwa ajili ya vita ya nani? Anamwambia kwa ajili ya vita ya kwangu mimi na wewe. Anasema nimekuja kwenye ofisi, sitaki kugombana na wewe, mimi nimemfuata fulani. Yesu anamwambia Shetani, huoni meza? Huoni meza? Meza inakujulisha ya kwamba unapotaka kupigana naye, mimi ndio napigana. Wengine bado hawajasikia. Daudi anamwambia Sauli, kondoo wakishambuliwa, mimi ndio nilikuwa napigana, na wewe ni kondoo wa Bwana. Ukishambuliwa lazima ujifunze namna ya kuachilia hayo mashambulizi na kuyapeleka kwenye msalaba wa Bwana kwa njia ya maombi au kwenye chakula cha Bwana. Unapeleka hiyo vita. Kwa hiyo kama una vita unapigana nayo saa hii na tunazungumza na inakusumbua, saa ya kushiriki chakula cha Bwana, kabidhi hiyo vita kwenye madhabahu ya Bwana, kwenye meza ya Bwana. Mwambie Bwana, pigana upande wangu, pigana upande wangu. Oh, mwambie Bwana, inuka, tawanya adui zako, kwa sababu adui zangu ni adui zako. Alafu uone atakavyokupigania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama ukishajua namna hii, usiende msalabani au kwenye chakula cha Bwana hujaamua unaenda kuchukua nini. Tunaenda sawa sawa. Amua ndani yako unachotaka sawa sawa na maandiko. Utakapokuwa unashiriki, unakuja kuchukua, unakabidhi kile kingine.
Mtu kama ana shida ya kutembea, naomba asishikwe, atembee mwenyewe. Kama ana shida ya kutembea, msimshike. Na hapo katikati naomba wahudumu wapungue ili watu wapate nafasi ya kutembea. Tuwape nafasi watu ya kutembea. Ongeza mwendo kidogo.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba uponyaji, akaniokoa Yesu Bwana wa Mungu, Bwana wa Mungu, Yesu Mwokozi, Mwokozi aliniokoa, Yesu Bwana wa Mungu,
Huyo kaka naomba mumwache kwanza, mwacheni kwanza atulie, afu atashiriki. Mwacheni kwanza.
Yesu.
Chini ya mti mzuri,
Endelea kuomba, endelea kuomba. Hata kama umeshashiriki, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu ziendelee kupita kwenye mifumo kwa ajili yako. Chochote kile ambacho unaona kinahitaji kutembelewa, weka kwenye maombi, endelea kwenye maombi sawa sawa na somo tulilokwenda nalo. Mungu akutembelee binafsi, Mungu atembelee familia yako, atembelee taifa hili. Endelea kuomba.
Mtu akianguka mleteni huku kweupe ili tutoe nafasi hapo watu waweze kupita. Msiweke mtu huko katikati. Tunaoshiriki ongeza mwendo kidogo, kuna wenzetu wameshasimama. Endelea kuomba. Kama umeshiriki endelea kuomba, usikae kimya. Kama umeshiriki usikae kimya. Kama umeshiriki usikae kimya. Shughulika na vizuizi. Shughulika na meza ya Bwana. Nenda na Zaburi ya 23, usinyamaze. Nenda na Zaburi ya 23. Mwambie Mungu akuandalie meza. Akuandalie meza kwenye mifumo inayokusumbua ambayo imekuwa kizuizi. Usinyamaze, usinyamaze. Saa ingine tunasema siwezi kuomba muda mrefu. Leo Mungu amekupa nafasi. Omba tu, usinyamaze. Kama unaona agano haliko sawa, endelea, endelea. Shughulika na agano. Kama unafanya leo agano jipya na Yesu, fanya agano jipya na Yesu. Lile alilofanya pale msalabani kwa ajili yetu. Endelea, usinyamaze. Kaka Males, niwekee huku nyuma, mweke kwa nyuma.
Hicho kijito cha gharama leo jivike kwa kuzama, kwake uone uzima, Mwana wa Mungu. Hicho kijito cha
Naomba ufungue macho. Nisaidieni huyo dada hapo afungue macho.
leo jivike kwa kuzama, kwake uone uzima, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu,
Nguvu atainuka.
Kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake, kombolewa, nakombolewa, kombolewa, oh, mimi
Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze.
kombolewa,
Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Ni nafasi ya kipekee. Una muda mrefu wa kuomba.
kombolewa,
Endelea kuomba, usinyamaze. Kama mtu ana shida, naomba usimshike.
mimi
Kama mtu ana shida, naomba usimshike. Inawezekana anaomba lakini hajaishiwa nguvu.
kombolewa, nakombolewa, kombolewa, oh, mimi wake kweli.
Ukiona nguvu zimekuzidia, usifunge macho.